Baada ya kutolewa tamko kutokea Baraza la Sanaa Tanzania BASATA la kusimamishwa kwa wimbo wa video ya Diamond Platnumz Mtasubiri aliyemshirikisha Zuhura Othman alimaarufu Zuchu, kiongozi wa kundi la WCB Diamond Platnumz ametoa malalamiko na nukuu alichokiandika katika peji yake ya Instagram, na nukuu: "Najiuliza kuna baya lolote lililofanyika kwenye hiyo sini? Mlivaa vimini? Hapana. Mlitweki ama mliimba matusi humo kanisani? Hapana. Mlivuta sigara au bangi humo? Hapana. Mlikisi ama mlikunywa pombe humo? Hapana. Simu iliita ulipokea ndani? Hapana. Je, kushuti kanisani ni sisi wa kwanza? Hapana. Hapana. Kuna wengine walishuti video na movie, tena wao walifanya kwa kulidhihaki kanisa kabisa. Nyimbo zao zilifungiwa? Hapana. Alafu kesho utakuja kuniuliza kwa nini nilikataa kushiriki tuzo za BASATA. Nchi na wenyewe hizo. Kikubwa Mungu na mashabiki wanatupenda, hii inatosha. Tuendelee kuwakilisha taifa lao. Leo bendera inapeperuka Ethiopia." Huo ndio ulikuwa ujumbe wa Diamond Platnumz kupitia peji yake ya Instagram. Nikukumbushe tu usiache kutembelea katika peji zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa kutufollow Ayoma TV, lakini vile vile usiache kutembea katika YouTube chaneli yetu ya Ayoma Media kwa kusubscribe ili kupata update zote zenye ukweli na uhakika. Chao.